Kenya Kwanza has toured Ukambani region to sell its agenda to the residents of the Upper Eastern. The Kenya Kwanza tour of Machakos and Kitui County comes at a time when the leading coalitions are traversing the country selling their agenda and manifesto to the people. Deputy President William Ruto took a swipe at the Azimio La Umoja Brigade as he called on Ukambani residents to support his candidature.
Tunasema hivi, tafadhali, mwaka huu tusifanye makosa, tusicheze karata na maisha ya watoto wetu. Lazima tupige kura mahali kuna mpango ya hawa vijana kuwa na ajira, mahali ambapo kuna mpango ya hawa vijana kujisimamia. Hawa vijana ni watoto wetu, hata nyinyi mlio wazazi, kwani hawa vijana si ni watoto wetu? Ni kweli ama si kweli? Si sisi ndio tumewasomesha? Na si hawa kama hawana chakula si watakuja kutusumbua nyumbani ama namna gani? So mimi nawauliza, tafadhali tusicheze karata mbaya. Hawa watu wengine hawana mpango yeyote, na ndio tunawaambia safari hii, mimi nasema na watu wa Ukambani, na waomba kwa unyenyekevu tupige kura pamoja, ndio tuweze tutengeneze Kenya pamoja, tukitengeneza Kitui pamoja.
Unga politics took center stage with leaders present saying the reduction of prices come right before elections to entice Kenyans politically.
You cannot cure that problem by simple handouts of food for 20 days. Alafu baada ya siku 20 watatuambia bei imefika tena shilingi 300. Kwani hawa watu wanaona Wakenya ni wafala kiasi gani? Sisi tunasema wacha unga ikuje hiyo ya shilingi 100. Wacha unga ikuje hata ile ya bure, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 hawa watu tuwapeleke nyumbani, wawache kutufanyia mchezo na mambo ya chakula katika taifa letu la Kenya.
Amelala njaa? Si Raila baba yake alikuwa vice president. Amelala njaa? Wakiona mtu hana viatu wanafikiri amesahau nyumbani. Wakiona mtu hajakula wanafikiri amesahau kupika. Hii uchaguzi, angalia ile madharau wanafanya. Ati wanapunguza bei ya unga kwa siku 20 pekee. Wanafikiri nyinyi ni wajinga. Waambieni wajinga wameisha Kenya.
Watu hawana mpango wowote. Ukiangalia ni zile stories za kawaida, hawana plan. Umesikia sisi hapa Kenya Kwanza tuko na Marshall Plan ya vijana, mpate kazi, mpate ajira, mpate maisha mazuri. Sisi hatutaki mdomo, tunataka pesa kwa mfuko.
The reason why we have hunger in Kenya today is because we failed to implement the Big Four plan that had food security. It is because we removed the fertilizer subsidy from our farmers, and that is why farmers cannot produce enough food.
Ukambani leaders who accompanied Ruto termed Kenya Kwanza as the only hope for them, saying the coalition means development and improved economy that will support their day-to-day lives.
Sisi Mheshimiwa Ruto, sisi sasa tumechoka kuwa ndani ya opposition. Watu wote wa Kitui, watu wa Kitui East, watu wa Nzambani, watu wa hii soko kwa Kinyai wamesema raundi hii wanataka kuwa ndani ya serikali na watu wote wanapigia UDA.
Nilikuwa kule Azimio, nikaangalia hiyo mambo ya Azimio, nikaona wanajiita Azimio la Umoja, lakini ni Azimio la Ukora.
Hakuna popote ambapo yule mpinzani wa William Ruto anaingia panakosa kuharibika.
Tumemsikia ameanza tena ukora. Ameanza kusema iko shida kwa register. Oh, sijui IEBC iko na shida gani? Oh, sijui Chebukati iko na shida gani? Nimemwambia bwana Kitendawili, tunajua ukora yako. Saa ile umeona unaenda kushindwa, unaanza kuleta maneno.
As the election date nears, political campaigns are getting intense day by day. Kaino Stefano, Ebru TV.